Popote unapotembea, mhubiri upendo. Penda Watanzania wote bila kubagua. Heshimu Watanzania wote bila kubagua. Lakini pamoja na hili, kama kuna watu ambao wanahitaji msaada, hakikisheni mnawasaidia kwa wakati, kwa sababu ninyi sasa ni wasomi. Kumaliza kidato cha sita, you have a future, and with that case, saa hizi mnatarajia kwenda vyuo vikuu. Kila mtu atakwenda kwenye field yake, kwenye tasnia yake anayoitaka. Hapa tutapata walimu, tutapata wanasheria. George aliniambia siku moja anataka awe mwanasheria. Msikwame kulisaidia taifa. Hakikisheni mnaheshimu na kuisaidia kwa 100% serikali yetu. Inafanya vizuri na nyinyi mmetoka kwenye mikono yake. Wakati mnafika Mazwi, ninyi ndio mlikuwa wafunguzi wa kwanza wa kidato cha tano. Si mnakumbuka? Wazazi walipata shida sana, watoto wetu waende day. Kweli wasitoke nyumbani kidato cha tano, na siku zote wamezoea kwamba wanatakiwa waende boarding. Lakini ilifika wakati wazazi wamezoea sasa, walipoona kwanza matokeo ya moko yakawa mazuri, kusema au walimu wamepika. Wazazi wengi walikuja ofisini, nikawaambia hapana, tunafanya kazi masaa 12, lakini pia hawa watoto tumewajengea misingi ya imani ya kufaulu. Kweli wengine wakataka kuhama kama kina Baba Lista, kina Baba Martha, kina nani, wakaja hapa. Kaambia hapana, naomba hawa watoto mniachie. Watafaulu, acheni na hiyo day mnaofikiria kichwani. Watafaulu zaidi ya boarding. Na bahati nzuri ninyi ndio mliongoza mkoa, si ndio? Division 1 na Division 2, and Division 1 walikuwa wengi. Division 2 zenyewe zilikuwa ni zile ambazo zinakaribia kwenye 1.
Tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunapenda kushukuru uongozi wetu wa shule ya Mazwi Sekondari kwa ajili ya mafunzo na malezi bora ambayo wametupatia kipindi chote tulipokuwa hapa shuleni. Kiukweli tunawashukuru sana kwa malezi yao ambayo yametufanya leo hii tumefanya vizuri katika mitihani yetu ya kidato cha sita kwa kupata ufaulu wa Division 1 na Division 2 peke yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo. Pia jitihada mbalimbali ambazo na sisi tumeweza kuzifanya na ushirikiano tuliokuwa nao kama wanafunzi, tumeshirikiana kwa pamoja na hatimaye tumefika hapa leo tulipofika. Kwa tunawashauri pia na wadogo zetu na wenzetu washirikiane, lakini pia wazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili waweze kuwajalia katika matokeo yao yawe mazuri zaidi yetu sisi.
Mimi natoa wito kwa wasichana wenzangu ambao saizi bado wako shuleni, kuna wale ambao wako vidato vya chini na ambao saizi Mungu amewajalia wameenda elimu ya juu hii ya kidato cha sita. Mimi nawashauri wawe na uvumilivu, pia wasome kwa bidii sana, na zile changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wasiwe na ile ya kusema kukaa nazo ndani. Hapana, wazitoe nje, tena wapelekee wale watu ambao wanaamini wanaweza kuwasaidia. Hiyo itawasaidia sana kufanya vizuri katika masomo yao. Na pia wasiwe na ile ya kusema kwamba eti kuna masomo fulani si ya sayansi ni magumu, masomo fulani ni magumu.
Na kitu kikubwa sana ambacho kitazidi kunikumbusha na kuyatamani haya mazingira ni kwamba mimi nilikuwa bora sana katika somo la Kiingereza, na katika graduation yetu hapa nilipewa cheti cha Kiingereza cha somo la Kiingereza. Kwa hiyo ni alama kubwa ambayo itazidi kunikumbusha na kunitamanisha katika hii shule ya sekondari Mazwi. Kwa kweli mkuu wetu wa shule ametujenga katika misingi bora na misingi imara ya kinidhamu na kujituma. Kwa hiyo tunaamini hata tukienda huko mbele, huko mtaani, tutaenda kuishi katika nidhamu.
Mkuu wa shule kwa jitihada nyingi sana ambazo amezifanya kuhakikisha kuwa tunapata matokeo mazuri kama ilivyotokea sasa, ambapo wanafunzi wote tuliohitimu kidato cha sita hapa Mazwi Sekondari tumefaulu kwa kupata daraja la kwanza na daraja la pili, basi madaraja mengine hatujafikia. Alikuwa ni mpambanaji sana, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ilifika akawa anakuja darasani anatamani kulia kwa sababu watu walikuwa wanalalamika, kwa nini wanafunzi day afu mchanganyiko hivi, kweli wanaweza wakafaulu hawa? Ikawa inatia wasiwasi hata wazazi wetu nao wengine wakawa wanaomba uhamisho kuwa kweli advance masomo ni magumu na mwanangu anatoka nyumbani afu anaenda shule masaa 12, mimi sioni kama anamtosha kusoma. Ikawa ni kama changamoto, lakini aliendelea kututia moyo, akaendelea kutufariji, pia akaendelea kutupa mbinu mbalimbali zitakazotusaidia sisi kufanya vizuri katika masomo yetu.
Na washukuru walimu wangu, siku nimefika hapa Mazwi kidato cha tano, mwanzo nilipopata kwamba nimefaulia hapa Mazwi tena day, aisee nilisikitika sana. Yaani sana sana niliumia sana. Lakini baadaye nilisema asante Mungu, huenda kuna kitu umeniandalia Mazwi. Na ni kweli nimekuja hapa Mazwi, ni shule ya day, tulikuwa tunaenda na kurudi nyumbani.
Lakini nimekuja nimefaulu vizuri. Nashukuru walimu, nashukuru wanafunzi wenzangu kwa ushirikiano walionionyesha. Kwa kweli tulikuwa na ushirikiano mkubwa sana. Pia nampongeza baba yetu Mr. Godson Gordon Mwaibingila. Kwa kweli huyu baba anaweza. Anaweza sana. Ni mwalimu ambaye anajiamini, anapenda wanafunzi wake, anaipenda shule yake na ana uwezo wa kuifikisha hii shule mbali sana. Naishauri serikali katika changamoto ambazo anazipeleka kule juu kwamba labda mabweni hayatoshi, vitabu havitoshi, wanafunzi viti havitoshi, imsikilize kwa sababu kitu alichokionyesha mwaka huu sisi ndo form 6 wa kwanza hapa Mazwi, lakini tumefanya jambo kubwa sana. Ametusaidia sana huyu baba, ametusaidia sana. Nampongeza sana mkuu wetu wa shule na aendelee hivyo hivyo, na ninamwomba Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amwangalie, japokuwa hii shule ipo huku sana Sumbawanga, watu wanakuwa wanasema sijui Sumbawanga huku iko chini sana kusini, lakini wamuone kwa kweli huyu baba huyu anaweza. Na naiomba serikali yetu iongeze mabweni kwa sababu wanafunzi ni wengi, wanao kidato cha 5 na cha 6 wanaokuja ni wengi sana. Waongeze mabweni, wanafunzi wote wakae shule, kwa sababu tulichokionyesha wakati tuko day ni kikubwa kiasi kwamba wakiamua kukaa bweni kwa kweli watafanya kikubwa zaidi.